Kwa mtu yeyote aliyeokoka, maombi ni muhimu na maombi ni lazima, kwa sababu maombi ndiyo yanayofanya tushinde dhambi, tushinde mambo mengi. Maombi kiufupi ni kwamba hata kama mtu akiumwa au akipatwa na changamoto yoyote, asema niombee. Kumbe maombi ni kitu ambacho kina uwezo wa kumsaidia sana mtu.
Ngoja nisome kwa sababu kwenye Biblia imeandikwa kwa habari ya kuomba bila kukata tamaa.
Ndiyo.
Kwenye kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
Ndiyo. Kate tamaa. Okay.
Kwa hiyo tunatakiwa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa.
Kumbe hata kama nikiwa na changamoto natakiwa niombe Mungu.
Yaani uombe Mungu bila kukata tamaa, hata kama hata kujibu, hata kama hata kuponya hiyo siku unayotaka wewe, unatakiwa umwombe Mungu bila kukata tamaa, hata kwenye gumu lolote unalopitia uombe Mungu, usikate tamaa hata siku moja.
Ndiyo. Ndiyo. Kata tamaa. Ndiyo.
Kwa hiyo kumbe tunatakiwa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa, na isiwepo siku ya kupita bila kuomba, mtu wa Mungu.
Amen, amen, amen.